Wanangu mwatenda nini niliowaambieni kwa haya na huzuni, e Yesu twakuungua, Mwokozi uingie, usituache kamwe.
Macho yangu humwelekea Bwana, naye atanitoa miguu yangu katika wavu. Uniangalie na kunifadhili, maana mimi ni mkiwa na mteswa. Bwana, na kuinulia nafsi zangu. Mungu wangu, nimekutumaini wewe, unisaidie. Macho yangu humwelekea Bwana daima, naye atanitoa miguu yangu katika wavu. Uniangalie, unifadhili, maana mimi ni mkiwa na mteswa. Bwana, na kuinulia nafsi yangu. Mungu wangu, nimekutumaini wewe, nisiaibike. Karibuni nyote kwenye misa siku ya leo, siku nzuri ya Jumapili ya tarehe 8 mwezi huu wa 3. Tuna kila sababu ya kumwambia Mungu asante kwa ajili ya matendo makuu. Ametulinda, ametupigania, amekuwa mwema, amekuwa mwaminifu katikati yetu. Amelinda maisha yetu, amelinda familia zetu. Tumeendelea kumuona yeye akituchunga na kutulinda katika mengi. Ni asubuhi nyingine tena, tuna kila sababu ya kuja mbele za Bwana kumshukuru kwa ajili ya mengi ambayo ameyatenda ndani ya wiki hii nzima. Ametuepusha na vitu mbalimbali ambavyo adui aliviandaa juu yetu. Tuna kila sababu ya kuendelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya ulinzi, kwa ajili ya afya. Lakini pia kwenye misa hii, kama nilivyosema, leo ni Jumapili ya tarehe 8 mwezi huu wa 3, na ni Jumapili ya tatu wakati wa Kwaresma, na wazo kuu linalotuongoza ni kujitenga na uovu. Tuna kila sababu pia kumwomba Mungu Roho Mtakatifu atusaidie tunapoanza misa hii, tunapoendelea kuomba kwa ajili yetu, kuomba kwa ajili ya kanisa, kuomba kwa ajili ya taifa letu, kuomba kwa ajili ya familia na changamoto mbalimbali ambazo ziko duniani. Mungu atusaidie kujitenga na uovu. Na napozungumza kujitenga na uovu, uovu ni yale matendo ambayo ni yako kinyume na Mungu wetu. Tunapoanza misa hii, tuendelee kuwaombea ndugu zetu mataifa hayo ambayo tunasikia huko kuna mengi yanaendelea. Tuna ndugu zetu wa Tanzania huko, Mungu awatunze huko, Mungu awalinde. Tuwaombee, mkono wa Mungu kawe juu yao, walioko Marekani, walioko huko Israeli na Irani pia. Mungu awatunze na mataifa mbalimbali ambayo kwa karibu. Mungu aendelee kuwachunga, tuendelee kuombea umoja, amani. Lakini tusiache kuendelea kuombea dayosisi yetu. Tumwombee Baba Askofu Jackson Sostenes na tumwombee familia ya Baba Mburi Nyingi wamepata msiba, ili basi Mungu Roho Mtakatifu aendelee kufanyika faraja kwao. Tunapoanza misa hii, tuendelee kuombea na watoto wetu. Wengine wanaanza na mitihani, wengine wapo ndani ya mitihani, wana vyuo, ili basi Mungu awatunze na kuwalinda. Tuanze misa yetu kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Bwana Yesu Kristo alisema, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote.
Na kwa nguvu zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni
Mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Bwana uturehemu.
Bwana uturehemu.
Kristo uturehemu.
Kristo uturehemu.
Bwana uturehemu.
Bwana uturehemu.
Msaada wetu ni katika jina la Bwana
aliyeziumba mbingu na nchi.
Wapendwa katika Bwana, tumuungamie Mungu dhambi zetu kwa moyo mnyenyekevu uliotubu na kutii, ili tupate kusamehewa kwa wema wake na rehema zake zisizo na kikomo.
Kutoka vilindini
Mwenyezi Mungu,
Baba wa mbinguni, tuungama ya kwamba tumekutenda dhambi wewe na jirani zetu
kwa mawazo na maneno
na matendo,
na kwa kutotimiza tupasayo, twasikitika sana, twatubu. Kwa njia yake Yesu Kristo tusamehe na kusafisha kwa Roho wako Mtakatifu, ili tuweze kutumikia katika upya maisha kwa utukufu wa jina lako. Mwenyezi Mungu anayewasamehe wote watubuo kwa kweli, akurehemuni, akusameheni dhambi zenu zote, akutieni nguvu, akuimarisheni katika wema wote, akufikisheni kwenye uzima milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Tusimame kanisa. Bwana akae nanyi.
Pia na roho yako.
Tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakusihi uzitafakari haja za watu wako wenyenyekevu, unyoshe mkono wako wa kuume, utuhifadhi na adui zetu zote, kwa Bwana wetu Yesu Kristo mwana wako, aishiye na kumiliki pamoja nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima milele na milele.
Amen.
Basi naomba tuketi kwa ajili ya
Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika kitabu cha Kutoka sura ya 3 na aya ya kwanza. Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika kitabu cha Kutoka sura ya 3 na aya ya kwanza. Basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti, akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema kisha pana, nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri?
Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii, utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao wana watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Musa akamwambia Mungu, tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuwaambia, Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake ni nani, niwaambie nini? Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Tena Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno haya, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, amenituma kwenu. Hili ndilo jina langu hata milele, nalo ni kumbukumbu langu hata vizazi vyote. Hili ndilo neno la Mungu. Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wakorintho sura ya 10 aya ya kwanza. Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika waraka wa kwanza wa mtume Paulo kwa Wakorintho sura ya 10 na aya ya kwanza. Kwa maana ndugu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari, wote wakala chakula kile kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Lakini wengi sana katika wao Mungu hakupendezwa nao, maana waliangamizwa jangwani. Basi mambo hayo yalikuwa mifano kwetu, kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya kama wale nao walivyotamani. Wala msiwe waabudu sanamu kama wengine wao walivyokuwa, kama ilivyoandikwa, watu waliketi kula na kunywa, kisha wakasimama wacheze. Wala msifanye uasherati kama wengine wao walivyofanya, wakaanguka siku moja watu 23,000. Wala msimjaribu Bwana kama wengine wao walivyomjaribu, wakaharibiwa na nyoka. Wala msinung'unike kama wengine wao walivyonung'unika, wakaharibiwa na muharabu. Basi hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na miisho ya zamani. Kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama na aangalie asianguke. Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Hili ndilo neno la Mungu.
Tusimame tuimbe wimbo namba 175 kabla ya Injili. Tusimame tuimbe wimbo namba 175 kabla.
Ee Mkristo, usiwaze raha, malaika mlinzi akuonya, ila za adui
Mtakatifu kama alivyoiandika Luka Mtakatifu sura ya 13 kuanzia aya ya kwanza. Injili takatifu kama alivyoiandika Luka Mtakatifu sura ya 13
Aya ya kwanza. Na wakati huo huo walikuwapo watu waliompasha habari ya Wagalilaya wale ambao Pilato alichanganya damu yao na dhabihu zao. Akawajibu akawaambia, Je, mwadhani ya kwamba Wagalilaya hao walikuwa wenye dhambi kuliko Wagalilaya wote hata wakapatwa na mambo hayo? Nawaambia sivyo, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo. Au wale 18 walioangukiwa na mnara huko Siloam ukawaua, mwadhani ya kwamba wao walikuwa wakosaji kuliko watu wote waliokaa Yerusalemu? Nawaambia sivyo, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo. Akanena mfano huu: mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu, akaenda akitafuta matunda juu yake asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mti huu nisipate kitu. Uukate, mbona hata nchi unaiharibu? Akajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu nao, hata niupalilie, niutilie samadi, na ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo uukate. Ndiyo Injili ya Bwana.
Bwana, neno lako ni rubani yetu, alikubaliye, amepewa nuru.
Keti kwa matangazo.
Kielelezo moyo wa Mwokozi. Beti wa mwisho ni wa Baba utukufu, Mwana atukuke, na Roho Mtakatifu Utatu Pweke.
Tuombe. Kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Mungu wetu na Baba yetu, nakushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante Mungu kwa maana umetuamsha tukiwa na nguvu na uzima. Asante katikati yetu wengine yamkini ni wadhaifu, lakini Mungu unaendelea kututia nguvu. Tazama wakati una majira haya tunapoenda kusikia na kutafakari neno lako, likatujenge tukapata kusimama katika wema wako. Ni katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tunaenda kinyume pia na kila falme zote, kila uzito wa kuelewa neno, kila roho inayoiba ujumbe. Tunaposimama kwa ajili ya kuachilia juu ya watu wako, tunafunga hizo roho za uharibifu zinazoliondoa neno ndani ya mioyo ya watu. Neno hili Mungu likawajenge wakaimarike katika wewe, katika jina lako Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Basi naomba tuketi kwa dakika chache. Bwana Yesu asifiwe. Kipekee nichukue nafasi hii kuanza kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku nzuri ya leo.
Na nikualike kwenye ujumbe ambao Mungu ametupa. Naomba uchukue Biblia yako kama una Biblia. Naomba tuchukue Biblia zetu. Na kama una Biblia basi jitahidi. Biblia ziko pale nje. Na nilikuwa natamani nikazie hapo hapo pia. Leo wakati naanza misa pale, nadhani Kento alikuwa anaona nilichokuwa nakifanya. Nikasema tushirikiane ungamo. Nikasema sehemu alafu nikatulia. Lengo nijue watu wanalijua ungamo. Sasa Kunduchi, naomba tujitahidi sana tufuatishe vile vitabu. Sema amen. Sema amina hata kama umenuna. Si ndo baba yenu, lazima niwaambie. Kwa hiyo jitahidi sana, kama una kitabu pale nje pale pana vitabu nadhani kuna cha sala, cha nyimbo, tujitahidi tuwe navyo. Lakini pia ibada ni pamoja na kushirikiana. Nikisema baba yetu wanasema tunafuatishana. Sema amen. Sema amina. Kwenye nyimbo hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Wewe utaona kinanda kitulia unashangaa kuko kimya. Kwa niombe tuimbe nyimbo, hiyo ndio ibada yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitabu cha Kutoka sura ile tuliyoisoma ya 3 kuanzia ile aya ya kwanza. Sasa mimi sintaisoma lakini nitanukuu vitu vichache. Kile kitabu cha Kutoka sura ile ya 3 ule mstari wa kwanza ni habari ambayo inazungumzia habari ya Musa. Labda wache nisome kwa dakika chache. Anasema basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midian aliyeongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, kumbe kile kijiti kilikuwa kikiwaka moto, nacho kijiti hakiteketei. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone mambo hayo, niyaone maono hayo makubwa, kwa sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka, alitazama. Okay, atazame, Mungu akamuita kutoka katika kile kijiti, katikati ya kile kijiti, akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako, viatu vya miguu wako, maana mahali hapa uliposimama ni nchi takatifu. Na Mungu alibariki neno lake. Wiki hii tunatembea na kichwa cha somo kinachosema kujitenga na uovu. Tunapozungumza kwa habari ya kujitenga na uovu, maana yake nataka nizungumzie maana ya uovu. Uovu ni nini? Uovu ni hali ya mtu kufanya mambo yanayompinga Mungu. Yaani ukisikia mtu anafanya mambo ya uovu, ni mtu yule ambaye anafanya mambo ambayo yanampinga Mungu. Yaani Mungu amesema hiki, yeye anafanya tofauti. Mungu amekataza hiki, yeye anafanya tofauti. Hayo ndo tunaita mambo ya uovu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tunapozungumza uovu, uovu ni kuvunja taratibu ambazo Mungu ametuwekea. Amesema usiibe, wewe unaiba. Usitukane, wewe unatukana. Usizini, hizo tabia hizo. Unapozifanya zile, ama unapoyafanya yale matendo ambayo unajua kabisa Mungu ameyakataza, ama unavunja mapenzi ambayo Mungu ameelezea, amezungumzia upendo, wewe unachukia. Kujaliana, wewe haujali, korofi. Hayo matendo hayo, unapoenda kinyume na hayo matendo ambayo Mungu ametuelekeza, wewe tunaita ni muovu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa lugha nyingine tunaposema uovu, uovu ni zaidi ya dhambi. Uovu ni zaidi ya kosa. Ukisoma ile Zaburi ya 51, utasoma kwa muda wako, anasema, wacha nisome, yamkini kuna mtu kitamsaidia kitu. Zaburi ya 51 ule mlango wa kwanza, anasema hivi. E Mungu, nirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako. Uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu, maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu i mbele yangu daima. Anaposema e Bwana uyafute, anasema e Bwana uyafute makosa yangu. Kwa kumbe kwenye makosa huwa makosa yanafutwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunakosa, tuna dhambi, tuna uovu. Ni mambo makuu mangapi hayo jamani? Matatu. Kosa Mtu akikwambia mtu amekosa, tafsiri yake ni kwamba anajua cha kufanya, hajafanya. Anajua atakiwa afanye hiki, yeye hajafanya. Kwa mfano, mama anamwambia binti yake, mwanangu, ukitoka shuleni ama ukitoka kanisani, pitiliza wai nyumbani. Huyu mtoto anatoka kanisani au anatoka shuleni, anaenda kucheza, anarudi saa 3 usiku. Huyu mtoto ataadhibiwa kutokana na kosa la kutokumsikiliza nani jamani? Mzazi wake. Hilo ndio tunaita kosa. Mtoto huyu huyu kama alichelewa mahali, amefika nyumbani, mamake anambia, bwana, nilikwambia urudi saa 1 nyumbani, wewe umerudi saa 3. Kwa nini umechelewa kanisani? Unarudi kutoka kanisani saa 3 saa hizi? Ulikuwa kanisani kweli? Mtoto anajieleza, mama, ni kweli nilikuwa kanisani, lakini labda wakati niko kanisani labda nikakutana na nguvu za Mungu, nikaombewa pale, nikadondoka, labda ndo nimeombewa ndo narudi saa hizi. Mama atamsamehe kutokana na maelekezo yake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kosa linafutwa kutokana na wewe unavyojieleza mbele za Mungu. Kwa hata mbele za Mungu unapokuwa umekosea, Mungu ametamka hiki, wewe umefanya tofauti. Kwa mfano, kuna mahali Mungu anaweza akakuelekeza, mwanangu, nenda mahali fulani kafanye hiki na hiki na hiki. Au Mungu anaweza tu kukuelekeza, bwana, nenda kwa mama fulani mjane kamuone, wewe hujaenda. Alafu yule mjane kakutwa na kitu kibaya. Lile ni kosa ambalo Mungu alikutuma hujaenda. Jamani, inaeleweka eh? Kosa linasamehewa kutokana na vile unavyojieleza. Dhambi ni uasi. Mungu amesema usiibe, wewe umeiba. Naeleweka watumishi wa Mungu? Yaani Mungu ameweka utaratibu. Usiibe. Usitamani kitu cha jirani yako, wewe umetamani, ukaiba. Wewe umeasi. Kuasi ni kwenda kinyume cha taratibu ambazo tumewekewa. Soma neno la Mungu. Kipindi cha Kwaresima ndio cha kutafakari neno la Mungu. Kuna mtu hapo ukimuuliza umeshika lini Biblia, hata hapa kaja kanisani anasubiria tu mtumishi ahubiri aondoke. Ijumaa ndo labda Ijumaa kidogo hapa sasa tuna njia ya msalaba, lakini moja ya kipindi kama hiki ndo kipindi cha kusoma Biblia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ile Mithali sura ya 19, Mithali. Soma neno la Mungu. Kipindi cha Kwaresima ndo cha kutafakari neno la Mungu. Kuna mtu hapo ukimuuliza umeshika lini Biblia, hata hapa kaja kanisani anasubiria tu mtumishi ahubiri aondoke. Ijumaa ndo labda Ijumaa kidogo hapa sasa tuna njia ya msalaba, lakini moja ya kipindi kama hiki ndo kipindi cha kusoma Biblia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ile
Ya ukombozi na sifu jina lake. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote, yote kwako Ee Mwokozi natoa sasa.
Bwana akae nanyi.
Pia na roho yako.
Tuombe. E Bwana, tunakuomba sadaka hii yetu itusafishe dhambi zetu, ikatutakase mioyo na mwili, ili tustahili kuhudhuria misa hii takatifu kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Peane amkiwa.
Ndiyo wajibu wetu, ni haki tena ni faradhi kwetu kila wakati na kila mahali tukushukuru Bwana Mtakatifu, Baba Mwenyezi, Mungu wa milele. Wewe kwa kufunga kwetu washinda tamaa ndani yetu, wajivutia mioyo yetu na kutupa nguvu pamoja na ahadi na thawabu yako kwa Kristo Bwana wetu. Kwa yeye sisi nasi pamoja na malaika na malaika wakuu na jeshi lote la mbinguni pia twakutukuza na kuliadhimisha jina lako tukufu daima, tukisema: Takatifu, mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Utukufu una wewe e Baba. E Baba wa mbinguni, ambaye kwa rehema zako kuu ulimtoa mwana wako pekee Yesu Kristo, ili wote wanaomwamini uzima wa milele.
Wote wanaomwamini wawe na uzima wa milele.
Utusikie e Baba wa rehema, tunakusihi.
Utusikie Baba wa rehema, tunakusihi, ili sisi tukiupokea mkate huu na kikombe hiki kama mwana wako alivyotuamuru tuwe washiriki wa mwili na damu yake. Yeye usiku ule aliotolewa akautoa mkate, naye akisha kushukuru na kutukuza akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu utolewao kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na hivi hivi baada ya kula akakitoa kikombe, akashukuru, akawapa, akasema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano jipya imwagikayo kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
Ee Baba, kufa kwake twakutangaza, kufufuka kwake twakukiri, kurudi kwake twakutazamia. Utukufu na wewe Bwana.
Kwa hiyo e Baba, kwa mkate huu na kikombe hiki tunafanya hivi kwa ukumbusho uliomwagiza mwana wako Yesu Kristo. Tunatangaza mauti yake iliyo thabiti timilifu aliyoitoa msalabani kwa ajili yetu mara moja, na kuadhimisha ukombozi uliotupatia. Tunakushukuru e Baba kwa ajili ya kufufuka kwake kwa uweza na kupaa kwake mbinguni ambako anatuombea daima. Nasi twatazamia kurudi kwake kwa utukufu. Nawe utukubali katika yeye, twakusihi, tujaze Roho wako Mtakatifu ili tuwe na umoja katika kanisa lako ambalo unalikomboa kutoka pembe zote za dunia. Kwa yeye na ndani yake yeye, iwe kwako Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, heshima yote na utukufu.
Baraka na shukurani na uweza na Mungu wetu hata milele na milele. Amen.
Tuombe kama vile Bwana wetu Yesu Kristo alivyotuambia, nasi tunasubutu kusema: Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu tunayotupatia leo, kama sisi tunavyowasamehe usitutie majaribuni,
Lakini tuokoe, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Mwana kondoo wa Mungu uichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Uichukuaye dhambi ya ulimwengu. Mwana kondoo wa Mungu uichukuaye dhambi ya ulimwengu. Mwana kondoo wa Mungu uichukuaye dhambi ya ulimwengu, tupe amani yako.
Mkate tumegao ni ushirika wa mwili wa Kristo.
Mkate ni mmoja, tulio wengi ni mwili mmoja, kwa maana sisi sote tunapokea sehemu ya mkate mmoja.
Bwana mwenye rehema,
Hatustahili kukaribia meza yako kwa kuitegemea haki yetu wenyewe, ila kwa rehema zako kuu na za ajabu hatustahili sisi kuokota makombo chini ya meza yako, bali wewe Bwana ni usiyebadilika, sifa yako ni kuwa na rehema daima.
kwa kuitegemea haki yetu wenyewe, bali rehema zako kuu na za ajabu, hatustahili sisi bali Bwana usema
Kwa hiyo Bwana wa neema, jalie tule mwili wa mwana wako mpendwa Yesu Kristo na kuinywa damu yake, ili sisi wenye dhambi tusafishwe mwili na roho, tuishi siku zote ndani yake na yeye ndani yetu. Amen.
Wapendwa katika Bwana, wale ambao tumejiandaa kwa ajili ya meza na ushirika mtakatifu, na tukaribie kwa imani tule mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo aliotoa na kuinywa damu yake aliyoimwaga kwa ajili yetu. Tukumbuke ya kuwa alitufia sisi, tumpokee yeye mioyoni mwetu kwa imani na shukrani.
Mwili wa Kristo kulinde mwili na roho hata uzima wa milele.
Damu ya Kristo ikulinde mwili na roho hata uzima wa milele.
Amen.
Wakati wa ushirika mtakatifu tutaimba wimbo namba 344. Wakati wa ushirika mtakatifu tutaimba wimbo namba 344.
Tomoro amejipatia nyumba na mbayuwayo kiota alipoweka makinda yake. Kwenye madhabahu zako Bwana wa majeshi, mfalme wangu na Mungu wangu, waheri wakao nyumbani mwako, watalihimidi daima. Bwana akae nanyi.
Pia na roho yako.
Tuombe. E Bwana, tunakusihi utuokoe na makosa ya hatari zote, kwa jinsi ulivyotushirikisha siri hii iliyo kubwa, kwa Bwana wetu Yesu Kristo mwana wako, aishie na kumiliki pamoja nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima milele na milele. Mwenyezi Mungu, twakushukuru kwa kuwa umetulisha mwili wa mwana wako Yesu Kristo na damu yake. Katika yeye twakutolea nafsi roho zetu na miili yetu.
zetu,
Ututume kwa nguvu za Roho Mtakatifu
tuishi na kufanya kazi
kwa sifa na utukufu wako. Amen. Basi tupige magoti. Bwana akae nanyi.
Pia na roho yako.
Akubarikini Mwenyezi Mungu, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Bwana wetu Yesu Kristo alisema, kama vile Baba alivyonituma mimi, nami nawapeleka ninyi.
Tumuhimidi Bwana.
Tumshukuru.
Wimbo wetu wa mwisho wakati wa kumaliza ibada tutaimba wimbo namba 492. Wimbo wetu wa mwisho wakati wa kumaliza ibada tutaimba wimbo namba 492.